Ni wali gani kwa wewe msikilizaji unayetufuatilia? Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea mwendelezo wa sehemu ya tatu ya Penzi la Kipofu. Sehemu ya pili imeishia pale ambapo mama yake na Oprah amekuwa akielekea dukani, akakuja kugunduana na ule kijana ambaye ni kipofu, amekuwa akimshika begani na kimwambia kwamba mama, nahitaji msaada wako unisaidie. Ndio mama yake na Oprah ameshtuka na kumtizama huyo kijana akamwambia, kwani unataka nini nikusaidie? Karibuni sana katika mkasa huu wa Penzi la Kipofu. Msikose kutusubscribe na kutucomment. Tutapatia alama yetu ya kengele kwa msikilizaji umetufuatilia, ili video zetu zikuwe zinawafikia popote pale mlipo. Na kama ndio la kwanza unatusikia, basi nitakushauri uende sehemu ya kwanza, utanielewa kipi ninachokizungumzia katika mkasa huu wa Penzi la Kipofu. Karibuni sana. Naam. Mama yake na Oprah kipindi alipogeuka kwa nyuma alikuja kutana na kijana ambaye ni kipofu kwa majina kwa kiitwa John. Ndio yule mama yake na Oprah akamwambia kijana, nakusaidie nini? Yule kijana nitokea na kumwambia mama Oprah, naomba unisaidie mamangu, maana nimekuwa nikikaa sehemu nikajisikia roho inanivuta kwako na sijui jinsi Mungu amenisaidia nikuje nikuone. Mama yake na Oprah ameshangazwa na kauli ya kijana ambaye kwa kiitwa John kipofu. Ndio akamwambia nataka nikusaidie nini? Akamwambia chochote kile mamangu unacho, basi mimi nitakishukuru na nitakuombea. Ndio mama yake na Oprah ametoa kiasi cha pesa fulani akamkabidhi yule kijana, huku akienda akijiuliza maswali, huyu kijana kipofu ama ni yule ndio babake na Oprah amekuwa akiniambia kila siku, ila amepuuzia akasema vipofu ni wengi, maana sintojua kipofu yupi anachokiongelea, lakini hakuna shida, nitamshawishi binti yangu ili niangalie afuate kauli ya babake, siku zote amekuwa akiniambia ndani ya ndoto zangu. Ndio mama yake ya Oprah amekuwa akijiuliza msemo kama huo. Kwa hiyo msikilizaji, umetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza, mkumbuke kwamba babake na Oprah amekuwa akimtokea mamake na Oprah kila siku kila mara na kumwambia binti yako inabidi aolewe na kipofu. Ndio mama Oprah amekuja kumwona kipofu ambaye ni John, amechanganyikiwa sana kujiuliza maswali, ama ndio huyo kipofu, lakini kwa sababu amejiuliza kipofu ni wengi akapuuzia. Sasa kipindi alipofika kwake alimkutana binti yake kwenye simu akiwa anaongea na yule mpenzi wake ambaye ni Karim. Ndio mama yake akavunja ukimya na kumwambia binti yake ambaye ni Oprah, nimekutana na kipofu kimoja dukani, hicho kipofu maana nimeshindwa kumuelewa maneno aliyoniambia, nikafika nakumbuka na zile ndoto baba yako akinitokea akiniambia kwamba anahitaji wewe Oprah mwanangu, binti yangu uolewe na kipofu. Oprah amecheka akamwambia mama wewe, lakini unakuwa unampenda mume wako, maana kila mara kila dakika unaongea tu kauli moja ambayo kusema umeona ndoto ya baba anakuambia mambo fulani. Mimi sijayapenda mamangu, na unajua kwamba huyu kijana ambaye ni Karim ndio chaguo langu la maisha huyo, na huyo ndio mtarajiwa kuwa mume wangu. Ndio mama yake alimwambia binti yake Oprah, sawa basi, kama ndio kauli unayoichagua, haya, mbona mimi nimekuambia, lakini babako ameniambia sana kunisikiza kitakachokutana binti yangu, basi ndio utaelewa kipi kinachotokea. Ila mama yake alipuuzia kama ndoto, na Oprah pia amekuwa akimsitiza mama yake na kumwambia aache kumwambia hizo ndoto ambazo kila siku ni ndoto tu moja, na anaingia ndoto zaidi ya hiyo tu ndoto moja yangu babake anataka kuolewa na kipofu, maana hicho kipofu atakipeleka wapi? Ndio gesi Oprah alikuwa akimwambia mama yake. Mama yake huko amekuwa akimwangalia binti yake na kumtizama sana na kujiuliza maswali, lakini hakuwa akijiuliza maswali ambayo anakosa jibu. Zaidi ya jibu ya Oprah imekuwa tu ikimwambia mama yangu, ni ndoto moja siku zote unakuwa unakiota. Sasa ilipofika majira ya usiku hivyo, walipokuwa akimaliza kukula na kwenda kulala, sasa Oprah ndani ya usiku wake na yeye amekujiwa na ndoto ambayo anamwona babake. Amekuwa alisirika sana. Babake alimwambia Oprah, nisikilize mwanangu wa kwanza, mwanangu wa kipekee, na kuomba na kusitikiza uende mtafute kipofu ambaye yote yule, lakini nitakuelekeza kama unamtaka, lakini mtafute kipofu uolewe naye, na huyo kijana ambaye ni Karim inabidi uachane naye. Oprah ameshtuka hiyo ndoto, na yeye kaona hapa sasa kumbe na mimi ndoto inanifuatilia kama hii, mbona mama kwa siku kwa kiota, sasa mimi leo imenifikia, ni nini maana ya hii ndoto? Ndio akashtuka pale pale. Oprah kukawia, akamwamsha mama yake na kumhadithia ndoto yake ambayo aliyoiota inafanana na jinsi kama yeye anapenda kuiota. Ndio mama yake alishangaa na kumwambia Oprah, sasa sijui maana ya ndoto, inabidi kesho tuelekee kwa mganga atuambie maana ya ndoto yako, na mimi napenda kuiota sana. Oprah akamwambia sawa mama, hakuna shida, kesho tutaelekea kwa mganga ili tujue ndio maana ya ndoto ni nini, maana siku mimi sielewi. Ndio akarudia kulala Oprah. Ilipofika majira asubuhi, wameongozana na mamake kwa mtaalamu ili waende wamhadisie maana ndoto zao walikuwa siku zote wakiota. Walipofika kwa mtaalamu, wakamwambia mtaalamu, sisi tunaota ndoto fulani. Mtaalamu akamwambia nimekuwa nalijua hilo na ndio maana mlikuja hapa. Sasa naomba mnisikilize kwa umakini, kwa wewe Oprah na wewe mama yake ya Oprah, inabidi mnisikilize kwa umakini kipi ninachokwenda kukiongelea.
Asanteni sana kwa msikilizaji, umetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tatu. Basi usikose katika mwendelezo wa sehemu ya nne ili tujue kipi kilichoendelea mganga huyu mtaalam alichowaambia wao wawili, mama yake na Oprah, huku akiwaambia kwamba anajua shida zao, na mkumbuke kwamba wewe msikilizaji umetufuatilia, Oprah na mama yake wameenda kwa huyu mtaalamu mganga ili awaambie maana ndoto zao. Siku zote wanakuwa akiota kwamba baba wao anakuja anamtokea Oprah na kumwambia kwamba olewe na kipofu. Hata mama yake amekuwa akilala akiota kwamba baba yake na Oprah amwambia olewe na binti yake olewe na kipofu. Karibuni sana, msikose kutusubscribe na kucomment, tutakupatia alama yetu ya kengele ili mikasa yetu iwafikia popote pale mwendapo na mlipo. Asanteni sana.